Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kusikia taarifa kama hii kwanza?
Yani mimi ni miongoni mwa watu ambao ni waumini wazuri sana wa tuzo. Mimi ninaamini tuzo inafanya kuwe na chachu, kuwe na ushindani. Na lakini pia inatoa thamani. Mimi ni miongoni mwa watu walichukua tuzo za mwisho mwisho zile zilizokuwa zilikuwepo tuzo fulani ambazo kwa sasa haziko tena. Niliona thamani ya tuzo kwa sababu niliingia pale ukumbini nikiwa mtu tofauti, nilitoka pale na tuzo zangu tatu nikiwa mtu tofauti kabisa. Yaani lisanii fulani likubwa, lisanii fulani la kuogofya, lisanii fulani hata likipigiwa simu linavyopokea mtu anajipanga kuongea. Yaani nikisema nataka milioni 5.5 unaelewa kabisa kwamba hapa itapungua 500,000 tu, lakini milioni 5 itatakiwa. Sio, unanielewa sijui kwa show. Tofauti na ule wa jana tu aliyeingia pale akiwa tukiwa na milioni yako anaweza kaibuka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi naijua thamani ya tuzo, nilipata tuzo tatu, nilitoka hapa nikaenda kule ghafla. Kwa hiyo kwangu mimi ninajua thamani ya tuzo, lakini pia ninajua ushindani unakuwepo sana. Unajua kwa mfano kama sasa hivi huwezi jua labda ngoma gani ya hip hop nzuri imefanya vizuri mwaka uliopita, huwezi jua wimbo gani wa Bongo Flava umefanya vizuri, wimbo gani wa taarabu, huwezi kujua kwa sababu huwezi kufuatilia kila kitu, lakini kama kuna kitu ambacho kinaweza kuja kikakuletea kwamba kwa mwaka huu muziki fulani umefanya vizuri, muziki fulani, wimbo fulani au msanii fulani amefanya vizuri, msanii fulani katunga vizuri, inakufanya uendelee kumfuatilia yule msanii. Na wanasema hata msanii mpya anabebwa zaidi, anakukua zaidi pale ambapo anapata angalau tuzo ya msanii mchanga, msanii upcoming. Lakini pia tuzo zina faida nyingi sana. Kwa mfano, sasa hivi hatujioni sana kwenye tuzo za kimataifa. Hatuingii sana huko. Unajua kwa nini hatuingii sana huko? Hatuingii sana huko kwa sababu wale watu, kwa mfano watu wako Ghana, watu wako Zambia wanataka kutengeneza tuzo. Wanaangalia kwanza msanii aliyefanya vizuri ndani ya nchi yake ndio wamuingize kwenye hizo tuzo. Sasa kipimo cha msanii aliyefanya vizuri kwenye nchi yake ni tuzo za ndani ya nchi yake. Watajuaje wao wako Komoro huko, wako Kongo huko, wanajuaje kama msanii gani amefanya vizuri huko? Ni lazima kwanza ageleze, waangalie kwa kuangalia kwa tuzo za ndani. Kwa hiyo kutokuwepo kwa tuzo za ndani kumetunyima fursa nyingi za kuwa na tuzo nyingi za nje, lakini pia kumetunyima ushindani, lakini pia kumetunyima baadhi ya wasanii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kukua zaidi. Yeah.
Lakini pia kwa muziki ambao unaofanya wewe na muziki ambao sasa hivi una trend, je, unadhani utapewa kipaumbele sana katika tuzo hizi?
Ndio. Mimi nilitoa wimbo wa hip hop haukuwa hata na chorus nikachukua tuzo tatu. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanaamini sana katika mziki. Yaani mziki hauna sauti, yaani mziki hauna lugha, mziki ni hisia. Unaelewa sijui? Mziki ni hisia. Na ndio maana kuna watu sasa hivi wanaweza kukuta tu beat linapigwa na wanacheza. Kwa nini wanacheza? Mziki ni hisia, feelings. Kwa hiyo umetengeneza kitu gani kinacho capture watu kwa namna gani? Sasa nikwambie kitu, sasa hivi tuzo si zimekuja? Sasa tegemea mimi nazichukua nyingi sana kwa sababu mimi najua tuzo ili uipate inabidi ufanye kitu gani. Unakuja tu tofauti na wengine, ukishakuja tofauti na wengine unaonekana kivyako, unachukua tuzo yako, sio unaelewa? Yeah.
Kala, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Ukiwa kama mwanga wa tunzo hizi, unaona zina nguvu gani au zina uzito gani kwa watu ambao hawajawahi kuchukua tunzo au labda na wao ni miongoni mwa wanamuziki chipukizi waliotokea miaka ya nyuma hapo iliyokuwa kimya, tunzo hizi zilikuwa hamna? Je, unaweza zitawasaidia nini? Kauli yako.
Kama nilivyosema mwanzo awali kwamba tuzo inakupa thamani, lakini inakuonyesha kwamba wewe ni kwa kipindi hicho umefanya vizuri kuliko wenzako, na kwa maana hiyo binafsi inakutia moyo, lakini inakuongezea kitu kwenye biashara yako. Nimekutolea mfano kwamba mimi wakati naingia pale siku ile kwenye ukumbi niliingia msanii fulani huyu ambaye angeweza kunegotiate na wewe hata kwa milioni akaja kwenye show yako, lakini nilivyotoka pale na matuzo yangu matatu, nilitoka pale yani ninaona ukiniambia milioni 3 naona kama unanipunguza nguvu yani. Nakuwa kama sikuelewi. Nataka angalau milioni 3. Si unaelewa hilo gap la kutoka milioni 1 mpaka milioni 5 ghafla? Na kweli mtu anatoa. Na anatoa kwa nini? Kwa sababu thamani imeongezeka na hata watu wanaotaka kuja kwenye show yako tena ni kweli wanapata mori zaidi ya kuja kwenye show yako, ni kweli kunakuwa na watu wapya zaidi umewapata. Kwa hiyo inatengeneza heshima, inatengeneza nguvu ya msanii, lakini pia inatengeneza biashara ya msanii, inatengeneza brand ya msanii, inaongeza kitu kikubwa sana kwenye brand ya msanii na kwenye safari ya msanii kwa ujumla. Ile tu kupata nguvu kwamba wewe umekuwa mtunzi bora wa nyimbo kuwazidi wenzako wote, maana yake ni kwamba una kitu ambacho unacho kuliko wenzako. Inakupa safari na kuongezea safari. For me nina uhakika kwamba ujio wa tuzo hizi hakika kabisa ni kitu ambacho tulikisubiri sana sana kwa hamu, na kiukweli kabisa sanaa yetu itachangamka tena. Utaona.
Nikimalizia swali la mwisho, samani, Kala ni miongoni mwa wasanii wa hip hop wazuri sana. Je, muziki unaoendelea sasa hivi unauona unafanyiwa haki kwa upande wa hip hop?
Mziki wa hip hop ni maneno, ni namna ambavyo umetengeneza message yako, kwa sababu hip hop ilitengenezwa kwa ajili ya pengine mdundo labda ndio unachanganya watu, na mdundo kwa kipindi kile waliona tu kwamba mdundo huu ndio unafaa kuwa mdundo wa hip hop, lakini inawezekana ni kwa sababu watu hao waliona kipindi hicho waliona hivyo, lakini kumbe mdundo wa hip hop unaweza kuwa ni mdundo wa taarabu, ndio mdundo halisi wa hip hop, si unaelewa? Kwa kipindi hicho waliona kwamba kick snare ndio mdundo wa hip hop, ni watu walikuwepo wakapanga hivyo. Mimi nachojali zaidi ni watu waongee message ambayo inaweza kusaidia jambo fulani, haijalishi biti ni gani, lakini mimi ninachoamini hip hop ni ukombozi. Ilianza kudai haki za hasa kwenye kipindi cha ubaguzi wa rangi, kwamba watu weusi walikuwa wanaonekana kama sio binadamu, walikuwa wanaonekana kama hata akiingia kwenye gari kipindi hicho Marekani, ukiingia kwenye gari inabidi akiingia mzungu wewe usimame umwachie umpishe kiti, si unaelewa? Thamani haikuwepo. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba wanatafuta thamani yao, wakaanza kutumia rap ambayo asili ya rap au hip hop ni Afrika. Kwa hiyo wale watumwa kama walienda nayo tu kule, walipofika kule wakaona wafanye, na watu mwanzoni walikuwa na rap tu bila mabiti na nini, wanachana tu, bana, sisi tunaonewa, sisi tunafanywaje hivi hivi hivi. Sasa watu wakaona baadaye, wakaona kwamba hii kitu tunaweza kuingiza studio. Hao sasa ni wadau, kumbuka sio wasanii tena. Walioleta hiyo midundo ni wadau, sio wasanii. Kwa hiyo wasanii wenyewe hawakuwa na mdundo wa hip hop, walikuwa na sanaa ambayo ina rap, unaongea, unafoka foka, ndio maana unaitwa muziki wa kufoka foka. Kwa hiyo wadau walivyosikiliza muziki wa kufoka foka, waona tukipiga hivi, tukapiga hivi, tukapiga hivi, na huyu mtu anavyofoka foka tutaleta kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani, mimi nitasema hivi, piga beat yoyote, lakini imba message ambayo inaendana na mazingira yako, mazingira ya nchi yako na uhalisia. Kwa sababu Marekani sasa hivi akiimba kuhusu gari, akiimba kuhusu kwenda mwezini, ni vitu ambavyo yuko kwenye level hiyo tayari. Lakini ka struggle miaka 400 huko nyuma akitengeneza na akiimba kuhusu mambo mbalimbali yaliyokuwa yangeweza kulisaidia taifa lake.
Asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.